Naam, mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, website, YouTube pamoja na kuedit na maelekezo mengine mengi yanayohusu simu zetu. Kwa siku ya leo mtazamaji, katika upande wa teknolojia, nataka nikuelekeze kuhusiana na AI ya ChatGpt. Nadhani utakuwa umeisikia sana ChatGpt inafanyaje kazi. Ni kwa kuiuliza kitu chochote kile ambacho unakihitaji, basi kitakuwa kinakupa majibu. Na unaipataje hii ChatGpt? Unaweza ukaipata online, ukaingia katika Google ukasearch ChatGpt na ukaingia katika website hiyo na ukaendelea kuitumia, au unaweza ukatumia application ambayo utaipata kupitia Play Store ama App Store na ukaendelea kuiuliza maswali na ukaendelea kuchati nayo kama kawaida. Sasa kwa siku ya leo nataka nikupe njia tofauti kabisa ambayo unaweza ukaipata hii ChatGpt na ukawasiliana nayo na ikakusaidia mambo mengi, na sio njia ile ambayo tumezoea ya kudownload application au kuingia katika online services, yani nikimaanisha katika Google na kisha ukasearch ChatGpt ukaanza kuwasiliana nayo. Njia hii ni njia ya WhatsApp. Yes, ni njia ya WhatsApp. Kama hujawahi kufahamu kwamba unaweza ukachati na hiyo ChatGpt kupitia WhatsApp, basi hii ndio mara ya kwanza na kuelekeza hiko kitu. Baada ya kuwa unahitaji sasa kuchati na hiyo ChatGpt yako, unaweza ukaenda moja kwa moja katika WhatsApp, ukaenda sehemu ya ku-add contact, utaandika hiyo ChatGPT bot, kisha utaanza kuchati nayo. Au una uwezo wa kwenda katika simu yako, nenda sehemu ya kusave number, kisha andika namba hii jumlisha 1 8 0 0 2 4 2 8 4 7 8, kisha isave hiyo namba. Unaweza ukaiandikia tu jina au unaweza ukaiacha kama namba kama namba, isave hivyo hivyo. Kisha nenda katika WhatsApp account yako, itafute hiyo namba ambayo umeisave pale, na automatically hiyo namba itakuja ikiwa na verification kabisa ya tiki, ikiwa inamaanisha kwamba hii ni ChatGpt ambayo ni official number au official bot. Kisha ibonyeze hiyo namba au hiyo bot, automatically itakupeleka katika uwanja wa kuchati. Hapo sasa unaweza ukaandika kitu chochote kile, au kama unataka kuwasiliana nao iwe inakupa feedback ya kitu chochote kile au ikusaidia kitu chochote kile, unaweza ukachati nayo, na unaweza ukachati kwa lugha yoyote ile. Kwa Kiswahili itakujibu, kwa Kiingereza itakujibu. Kwa hiyo ni njia ambayo watu wanaitumia sasa hivi kuwasiliana na ChatGPT ya AI hiyo hapo, ambayo inaweza ikakusaidia kwenye changamoto zako zozote au ikakupa ushauri wa kitu chochote kile ambacho unakitaka, unaweza ukachati nayo. So nimekupa njia hiyo hapo mtazamaji, utaacha kabisa kudownload zile application za hiyo ChatGPT na ukatumia hii njia ya kuwasiliana nayo kupitia WhatsApp. Bwana, naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kujifunza mambo mengi yanayohusu masuala ya teknolojia, masuala ya website pamoja na masuala ya application. Tukutane hapa baadaye, usiache kusubscribe, endelea kuenjoy.